As part of mobilizing the talent, the energy, the effort, the expertise of young people in them participating in driving the development of our country forward. Mimi vile vile nataka niwashukuru watu wa Nakuru County kwa sababu mimi nilisimama mbele yenu wakati wa uchaguzi na nikawaambia ile matatizo tuko nayo kwa mambo ya sekta ya elimu, hiyo matatizo tutatatua. Tulikuwa na shida na CBC, tumetatua matatizo ya CBC. Tulikuwa na matatizo ya walimu, tumeajiri walimu kufikia Januari 100,000 wapya. Tulikuwa na shida ya madarasa, tumejenga madarasa 25,000 mpya. Tulikuwa na shida ya universities, tumetatua matatizo ya capitation ya university, tumetatua matatizo ya funding ya university. Now our universities are funded better for them to be able to deliver on their mandate. Kwa hivyo sekta ya elimu tumeweka mpango kamili, kwa sababu hiyo sekta ni ya muhimu, kwa sababu ndio sekta inachangia usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu, kujenga madarasa, kuweka funding ya university na kunyorosha CBC, ndio tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma na mtoto asikose kwenda shule kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We want to make sure that all our children go to school. Mwisho, tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba mambo ya matibabu hospitali isiwe ni starehe ya watu matajiri, wale wako na kazi ama wale wako na pesa. Kila mwananchi aende hospitali atibiwe na gharama ilipwe na serikali ya Kenya. Pale kwa dispensary, pale kwa health center, nataka mnisikize vizuri. Nakuru hoye, nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Kila mmoja wetu, kazi yako ya muhimu ni ujiandikishe kwa SHA. Kwa sababu gani ujiandikishe? Iko sababu tatu. Number one, tunataka kujua wananchi wangapi wako katika mahali fulani, hospitali yao ni gani, ndio tuweze kupanga madawa kiasi gani inahitajika, tuweze kupanga vifaa ya matibabu kiasi gani inahitajika, na tuweze kupanga madawa kiasi gani na wauguzi ama wafanyikazi wa hospitali kiasi gani wanahitajika. Kwa hivyo mimi hapa Nakuru County nataka niwashukuru wananchi 960,000 tayari wamejiandikisha. Almost 1 million citizens in Nakuru County have registered in SHA. Lakini bado wananchi wengine milioni 1 bado hawajajiandikisha. We are only at 44%. Mimi nataka niwaulize wale, kila mtu ambaye hajajiandikisha, jiandikishe, kwa sababu tunataka tukujue, ndio ukikuwa mgonjwa tupange vile utatibiwa. Nyinyi mnanielewa? Wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Ala, nyinyi wote? Haya, wale hawajajiandikisha nione. Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja nani? Ogeningo. Kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Alafu tutakupangia vile utasonga na mambo yako tukisonga mbele. Watu wa Nakuru tumeelewana? Uende kwa hospitali. Hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private. Kama wewe unaenda hospitali ile inaitwa outpatient, uko na malaria kidogo, uko na homa, tumbo inakusumbua, sijui nini madogo madogo, hiyo unaenda na kwenda nyumbani. Hiyo hata ukienda hospitali ya private, kama wewe ni registered in SHA, unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Iwe ni hospital ya serikali ama ya private ama hata ya mission. Nyinyi mnanielewa? Na mtu akikuuliza pesa kwa hiyo hospitali, umetibiwa homa na uko na kadi yako na uko na usajili yako ya SHA, piga ripoti kwa polisi, mwambie hii hospitali wananiuliza pesa na mimi niko registered na SHA. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kama wewe uko na homa Malaria, sijui tumbo inakuumiza, sijui nini, hii madogo, hii ugonjwa hii ya kwenda hospitali na kwenda nyumbani. Kama wewe uko registered na SHA, uende kwa hospitali ya county, uende kwa hospitali ya mission, uende kwa hospitali ya private, utatibiwa na uende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu serikali italipia gharama yako ya kutibiwa kwa hospitali. Nyinyi mnanielewa? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa, upige ripoti kwa polisi. Kwa kasi? Mumesikia? Upige ripoti kwa polisi, mwambie matapeli wako kwa hiyo hospitali. Wananiuliza pesa na mimi ni mtu nilikuwa na malaria na niko registered kwa SHA na serikali imesema itanilipia. Rais mwenyewe amesema iko mtu serikali kuliko mimi. Mnangoja serikali gani tena iongee? Si ndio ni mimi ndio serikali? So mwambie serikali ya Kenya imesema. Mumenielewa ama mjanielewa watu wa Kuresoi na Nakuru? Tumeelewana? Kwa hivyo twende hiyo barabara, tushirikiane namna hiyo na tufanye kazi kwa pamoja. Mwisho, mimi najua ya kwamba mumesema nyinyi ni watu wakimbiaji wa sehemu hii, nyinyi ni watu wa riadha, nyinyi ni watu wa michezo, na nchi yetu nzima ni nchi ya sporting nation, si ndio? Na ndio sababu nimekubali ya kwamba ile stadium iko pale Olenguruone ambaye tumeita jina ya Faith Kipyegon, hiyo stadium tumeweka milioni 400 kujenga hiyo stadium iwe ni stadium ya kisasa. Vile vile ile stadium ulijenga hapa Afraha ikajengwa nusu nusu. Sasa nimechukua hiyo stadium nimeweka milioni 550 nikamilishe nijenge iwe ni status ya international. Tunaelewana? Na pia gavana wenu aliniuliza niwamalizie hospitali ile kubwa ya hapo Nakuru, ndio tuwe na hospitali level 5 ikielekea level 6. Pia nimekubali hiyo, nitatumana watu yangu watakuja kuwatengenezea, ndio Nakuru iwe na vifaa ya kutosha ya kupeleka mambo yao mbele. Kwa sababu ya mvua na bado mimi niko na shughuli ingine, mimi nimefurahi kufika hapa. Huyu mjumbe wenu Bwana Mutai ameniambia iko shule hapa inaitwa Baringo. Ati ni hiyo Baringo ama ni gani? Baringo ameniambia wanahitaji basi. Mimi wewe mheshimiwa, nitakuacha na milioni 5, utaongeza yako ununue basi, si ndio? Mauna hata ama tumekubaliana watu wa Nakuru? Tumekubaliana. Sasa sikizeni, nafasi ambayo tuko nayo sasa ni nafasi ya kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu na kwa uwezo wenu, kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote, Wakenya kutoka jamii zote, kaunti zote, dini zote. Jukumu letu ni kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Siasa duni ya kujaribu kugawanya Wakenya na mapendeleo na ubaguzi haitafanyika chini ya serikali hii. Tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno na matusi na mambo ambayo hayafai. Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote, sote tuungane, tushirikiane. Barabara zinahitajika kilomita 10,000. Ni jukumu letu kama viongozi tufikirie vile tutapanga hiyo barabara itajengwa kwa njia gani, pesa tutapata kwa njia gani. And that is the mission I have, and I am going to lead from the front in making sure that we do that. Mumesikia tunasumbuliwa na pesa ya kujenga hapa Itare. Ni kweli tuko na mabwawa ya maji ama dams karibu 50 Kenya, 55,